Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Tufanye umbea wetu, ekaeka tu za mjini, habari za mjini, huyu kamsema yule, huyu kamsuta huyu, huyu kimemkuta kule, huyu katembea na bwana wa mtu, huyu kafumaniwa. Basi ili mradi tu ekaeka. Ili mradi tu ekaeka, tashtiti, pambe, mambo yaende, mji usikae umepoa, mji usiwe mpoozo kama maji ya bwawani, yani eka eka tafrani unaambiwa. Basi bwana, nimemleta kwenu nani? Kwanza kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment na unagusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote ile mbwimbwa wewe imekufikia. Yaani ule umbea wa kwanza tu nikiuposti wewe ndo unakuwa habari ya mjini, wewe unakuwa umbea unao, unatamba nao, ndo unawahadisia wenzio wale wavivu wa kuweka bando. Basi bwana, nimemleta kwenu tena kaka yetu Simba. Jamani, Mbona sasa tumechoka? Kila siku tu ni nyinyi, ni nyinyi, ndo kwamba hamtaki nyimbo za wenzenu huko ziende, ndo kwamba hamtaki penzi la Harmonize na nani yule mtoto Abi sijui Abby Chams, Hamtaki penzi lao ndo liende, ndo mnatafuta kiki kuzima wenzenu au kitu gani? Maana tumewachoka. Tumewachoka bwana, mmezidi. Wenyewe nakwambia vikizidi ni mno. Mambo yafanyike lakini visizidi. Kitu gani namna hiyo eka eka? Kash kash nyinyi tu. Tukikaa Zuchu Diamond, tukikaa Zuchu Diamond, tusiwaongelee watu wengine. Tumekuwa tena tunawaongelea nyinyi tu. Imekuwa tena nyinyi ndo habari ya mjini, sijui habari ya mjini. Kitu gani namna hiyo? Kutuweka roho juu. Kitu gani? Maana tena mnatuweka roho zetu juu juu kama tumeua albino. Kila tukikaa tunawaza, leo sijui watafanyaje. Leo sijui watagombania kitu gani. Leo bwana atafanya hiki, bibi atafanya hiki. Mtupishe, mtuache, mtutue nafsi zetu kidogo na sisi zikae, tuangalie mambo ya wengine. Mnajua kuzima watu. Nginja nginja kia kia. Mmehakikisha hakuna Harmonize, hakuna Abby Chams, sijui Abby Chams, hakuna sijui nyimbo ya nyoko wala nyokwe. Nyimbo zote zimezimwa, nakwambia kama ulivyozima, kama ulivyozima mshumaa sijui. Jamani, mna balaa nyinyi, mnaekaeka nyinyi. Mnajua kuwanyoosha watu nyinyi. Alafu mkishawazima aka hamna hata habari. Ndio kwanza mnaendelea na mambo yenu na mahaba yenu na mapenzi yenu, lakini huku mnahakikisha hakuna nyimbo ya mtu mwingine inayoenda mjini. Haya, niwache kwanza Zuchu na Diamond, nirudi kidogo kwa watu wazima. Watu wazima nasikia wamerudiana tena. Wanaekaeka watu wazima, wana mihemko hawa. Nyinyi si watu wazima, nyinyi kinachowafanya kila siku muachane kwa ajili ya wivu na mrudiane ni? Yaani mpaka umri huo mlofikia bado mnaoneana wivu. Bado mama Dangote unamuonea wivu huyo Shamte. Wivu huo wivu gani? Halafu sasa sisi wanawake huwa tunazeeka, wanaume hawazeeki. Na ndio maana wewe Mama Dangote saizi age go, ushakuwa maji ya usiku, sio maji ya jioni. Wewe ushakuwa maji ya usiku, jua limezama. Kwa hiyo huyu mwenzio mwanaume hazeeki. Wanasemaga ng'ombe hazeeki maini, ndo sawa sawa mwanaume huwa hazeeki, bado ataendelea kupata tena, atapata wasichana wadogo tu wabichi. Wewe mwenzangu na mimi maji ya jioni, unataka ushindane na watoto wa mwaka 2000, watambeba we baba jumla jumla kama ulivyombeba kwa mkewe, maana ulimkuta na mkewe alozaa naye, ukabeba nginja nginja akawa kwako mpaka ndoa bibi kama wewe. Kwa hiyo sasa kuna kalma, tunaishi lakini mjue kuna kalma, mambo yanaenda yanageuka. Sasa yakigeuka ndo kama hivi amekugeukia, anatafuta vimwali wengine wa nje, wewe tena unajiona oh, kaniacha sina bahati, sijui sina nini. Sio una bahati. Sio una bahati. Ni kwamba mambo mnayatindinganya wenyewe. Mambo mnayatindinganya wenyewe. Kalma huwa inageuka. Ndio maana unaambiwa fikiria sana katika jambo ambalo unalotaka kumfanyia mwenzio. Kabla hujamfanyia unatakiwa ufikirie, kutokana kuna kalma. Tukumbuke jamani, kalma huwa inageuka. Unashangaa mambo mbwimbwa yamekugeukia nini? Ulishasahau kama nyuma ulimtendea mtu huyu kitu hiki. Kalma. Leo mimi naumizwa kwenye mapenzi, ushasahau kama uliumizaga mtu huko nyuma akalia hadi akajikojolea. Kalma. Au ulishasahau kama ulizulumu mtu huko nyuma. Kwa hiyo kuna kalma. Mnapotenda jambo mjue kuna kalma. Wewe ulimtoa kwa mwanamke wake, Mpaka alikuwa analia nginja nginja, ukambeba na ndoa mbwi, akakuoa, ukawa naye wewe, ukatamba naye, ukaishi naye na upo naye, unakurabata naye. Kwa hiyo mambo sasa yamekugeukia. Dunia kibidu, dunia kibidu, dunia hii chuo cha mafunzo. Mnapofanya mambo yenu mjue kuna karma, mambo huwa yanageuka. Mpo. Kwa hiyo sio tu mnajitendea tendea mambo ovyo ovyo, mkaona nimeyaweza, ule umechukua cha mtu kaona nimeweza, ndugu yangu hujaweza, udugu wangu hujaweza. Karma itakuzunguka, itakugeuka, kama sio kwako hata kwa mwanao, kama sio kwa mwanao kwa mjukuu wako au kilembo chako. Wazazi wetu walivyoishi kipindi hiko, karma zao zikigeuka ndo hizi zinawatesa watu wengine sasa. Zinawatesa watu wengine. Haya, turudi kwa hawa. Huyu naye mwenye juso pana huyu kumchukulia Zuchu mwanaume wake, dada wewe huna haya. Na sajali zenu za midomo mnazozifanya. Alafu huyu anaonekana maji ya jioni, age go, kilomita zimesoma. Bado tu anamng'ang'ania Diamond. Wa kazi gani? Ai, hata kama ndo reality sijui ndo sijui ndo show yenu, sijui show, hakuna cha show, show shoes wala nini. Hawa watu bwana, mimi nampenda uzuri Zari. Zari anasema ukweli. Zari juzi kafanyiwa interview na akasema, mimi nilimwambia Fantana kabisa huyo Nasibu ana mwanamke wake Tanzania. Sio kwamba nasema hivi namuonea wivu kwa sababu ni baba watoto wangu. Hapana, ila na mwanamke wake Tanzania. Lakini huyu Fantana tayari, kaka yetu hapa tayari kwenye pesi nyepesi tunazosikia, kaka yetu hapa kashapita, hakuna cha mchezo wala nini, kaka kapita naye. Haya, we mwenye juso pana wewe, maji ya jioni, ukamchukulie mwenzio mwanaume, ukatake kumbeba. Yaani mimi kiukweli Fantana hata sijamkubali. Yani sio kwamba unafiki, sio kwamba mimi timu Zuchu, mimi sio timu Zuchu, kila siku nawaambia sina timu. Ila huyu Fantana sijamkubali. Sauti yake, sasa mshawahi kusikia sauti yake? Yaani ana sauti nzito kama mwanaume, kama wa kiume. Na hapo ndo muda wote mnavyomuona hiyo nyuso yake, hiyo sura yake ni nzito, hiyo kaftari ya magimbi ya Lolala. Mnavyomuona hapo ndo ana makeup. Akiwa hana makeup, hana kope, hana chochote, hilo juso dada, juso. Ukisikiaga naitaga Mwajuma Juso, Mwajuma Juso ndo huyu. Juso dada hilo linakuwa zito hilo. Linakuwa zito hilo juso, nakwambia kama mkate uliogoma kuumuka ukaumuka nusu nusu, nundu hapa, nundu hapa, nundu hapa. Hapo ndo muda wote ana ma makeup, dada anajichekesha. Muda wote hapo dada anajichekesha, kaa chizi kaona jalala jipya. Muache bwana wa mwenzio. Wewe ushakuwa maji ya jioni, ushaambiwa na Zari kuna Zuchu, basi kaa muache mwenzio. Chukua nafasi yako, kama ni kuigiza uishie kuigiza tu hapo hapo. Tena hapo unaambiwa ndo sauti anaibana hapo, anailegeza kwa sababu anaongea na bwana. Lakini ana sauti nzito. Just imagine mwanamke kama huyu unamuweka ndani, hiyo sura yake ilivyokuwa nzito. Halafu na hiyo sauti yake ilivyokuwa nzito. Yaani akikukolomea hapo atoe wigi, atoe kope, atoe hey, nacheka kama zuri, sawa. Binadamu wote ni wazuri, lakini kuna kuzidiana, ukweli usemwe. Kuna wengine wazuri wametuzidi, yani ukimuona unaona huyu mwanamke mwenzangu, lakini unashtuka unaona mashallah. Lakini shoga yangu Fantana, hapana kwa kweli. Shoga yangu wewe Mwajuma Juso. Kwa hiyo basi unaambiwa ndo hivyo. Alafu sasa kuna wanawake wengine msichojua ni hivi, yani mwanamke mwingine akisikia mwanaume ana mwanamke ndo na yeye ndo anatamani yule mwanamume au aingie aone kwani alifanya nini, huyu mwanamke huyu anapataga nini hapa. Kwa hiyo usikute hata Fantana labda alivyosikia Zuchu Zuchu akaona aka bwana mimi niingie nione kwani Diamond ana matamu gani, ana nini. Ndio.